Hello, habari yako rafiki yangu, Dr. Adnan rafiki yako hapa. Napenda kukuambia kitu kimoja kuhusu swali moja ambalo wagonjwa wa kisukari wamekuwa wakipenda sana kuuliza, lakini kwa kweli limekuwa haliwasaidii. Na leo napenda kwenda kukufundisha namna ya kuuliza swali hili ili liwe na ufanisi kwako. Kwa hiyo kwa mtaalamu yoyote ambaye utakutana naye anasema anasaidia watu kudhibiti kisukari, umuulize namna hiyo. Hili swali linakwenda hivi: Daktari, naumwa kisukari, je, nile chakula gani? Hili swali halitakaa liweze kukusaidia. Badala yake uliza hivi, na utagundua wakati nakwambia namna ya kuuliza hili swali, utagundua kwamba kuna maana kubwa. Uliza hivi: Daktari, niko katika mazingira fulani, ninapata chakula aina fulani, je, ninawezaje kula vyakula hivi kwa maana ya kiasi, aina na namna ya kuchanganya? Kwa sababu ya mambo matatu ambayo nitasema. Kila mtu yuko tofauti. Kwa hiyo usije ukafikiri wewe ukiambiwa ule chakula fulani basi inaweza ikakusaidia kama kilivyomsaidia mtu mwingine. Namba mbili, kwenye huu tofauti unaweza ukaambiwa kula chakula fulani na bado sukari yako au presha yako ikawa bado iko juu. Maana yake ni nini? Inahitaji muda kwa wewe kuweza kufuatilia kwa kiwango gani, kwa maana kiasi gani, aina gani ya chakula na namna ya kuchanganya inakusaidia wewe vizuri. Na namna ya tatu, vyakula ambavyo unavipata wewe sehemu ulipo sio lazima yule mtaalamu anaweza akakwambia, na hii itakuepusha na ile kasumba kwamba vyakula vya mgonjwa wa presha, vyakula vya mgonjwa wa kisukari ni ghali. Kwa hiyo ukiweza kusema mazingira uliopo, vyakula unavyovipata au unavyovipendelea wewe, itakusaidia sana na itaweza kumsaidia mtaalamu wa afya kukupa jibu ambalo litakuwa ni mahususi kwako wewe. Mpaka wakati mwingine, endelea kuwa na afya bora.